Hao watumwa wakiwa sokoni Zanzibar.
Wanasubiri kuuzwa. Okay.
Huyu Burton alipita hapa.
Button.
Unaweza kusoma maelezo haya.
Sasa. Alikuja Africa mara nyingi sana huyu. Burton.
Haya nisema ni maandishi ya Stanley ya mwaka 1877.
Yes, sana.
Alikuwa anaeleza kwa mfano kama hapa anaeleza kuna watu walikufa kwenye vita, kuna watu walikufa kwa magonjwa, kuna wengine walipotea. Hili ni jengo hili kabla halijafanyiwa marekebisho.
Jengo hili tulilonalo hapa ambalo tumo ndani yake. Aha, ndio hili lilikuwa hapa.
Lilikuwa tembe.
Okay.
Ila likafanywa marekebisho mwaka 56, likapigwa bati, baadaye wakatoa udongo kule juu. Kulikuwa na mnara ulikuwa pale mbele umezungushiwa minyororo. Huu mnara ulibomoka, wakachukua maandishi haya yamebandikwa kwenye ukuta pale nje.
Haya mbali pale nje. Kwa hiyo ndio paa ambalo ulikuwa unaliongelea kule nje.
Huku ni origi, huwa naongeza labda fito tu.
Fito.
Miti ni ile ile, tunaiona miti yenyewe ilivyo.
Nyingi sana.
Mibanga hiyo.
Huku hakuna wadudu kama nyoka huku juu.
Nyoka hawezi kupanda kwenye ukuta huu.
Hawezi.
Alafu kuna bundi wamo humu ndani. Sasa kwenye bundi nyoka hakai au aina yoyote.
Hakai kabisa. Naona hiki kiti hapa ambacho ni cha muda mrefu. Hiki ni nini?
Hiki ni vigoda vya asili. Kwa hiyo baada ya Livingstone kufika kwenye jengo hili, Livingstone alikaribishwa na Mwarabu kukalia kigoda hiki. Ndio viti vya asili.
Akakikalia. Ndio vitu vya asili. Huo ni mti gani ulitumika huo kama unaweza?
Huu mti ni mninga.
Mninga. Ndio maana kimekaa muda mrefu sana.
Na unaweza kukaa.
Okay. Mpenzi watazamaji, hiki ni kigoda ambacho kimekuwepo muda mrefu sana. Hata Livingstone alikalia. Hata na mimi nimeweza kukaa katika kigoda hiki. Ninaona kuna jiwe kubwa hapa. Hili jiwe kazi yake ilikuwa ni nini?
Hili jiwe miaka ile kulikuwa hakuna mashine za kusaga mahindi, mtama. Sasa ulikuwa unatumia mawe. Unachukua mtama au mahindi unaweka hapa, unatafuta jiwe kubwa, unasaga, unapata unga.
Aha, kwa hiyo ulikuwa unasagia hapa.
Sio aka ni kwa ajili ili jiwe likikosa makali, mahindi yakiwa yanateleza, ndio unachukua aka unagonga gonga. Alafu kulikuwa na jiwe linakuwa kubwa kiasi, sio kama hili, ndio unakuona. Sasa sielewi hao wakarabati sasa sio wameliwekea wapi si. Ila kuna
Kuna jiwe ambalo lina nini? Okay.
Hii walikuwa wanatumia kwa sasa hivi unaita kama vile chain.
Wanyamwezi hapo. Alikuwa anaitumia kama cheni hiyo.
Ni vitu vya kutoka baharini baharini hivi.
Baharini. Sasa hivi hawatumii hivi.
Sasa hivi sasa hivi wanatumia zile za kisasa za kizungu.
Hii ilikuwa ni cheni ya Kiafrika. Sasa hivi za kisasa. Hakuna anayependa kuvaa hizi. Mbona hizi zinang'aa ni nzuri bwana.
Hiyo navaa labda Waswezi.
Waswezi.
Kuna mizimu fulani wanaitwa Waswezi. Wao ndio zaidi wanatumia hii kwa miaka hii.
Okay. Sasa
Hii kabla ya nguo walikuwa wanatumia magome ya miti kama nguo.
wanavaa
Unajifunga, unafunika sehemu za mbele huko.
kwa wanawake ama kwa wanaume nao wote walikuwa wanatumia hiyo.
Kwa wanawake, kwa wanaume hivyo hivyo. Wanawake wenyewe tunakuwa tu vinakuwa viwili, kimoja unafunika huku, kingine unafunika huku. Ila kwa wanaume kinakuwa kimoja.
Kimoja tu. Na hivi naona kama kuna vinyago.
Hivi vinyago, kuna mzungu mmoja muda wake wa kuishi nchini ulikuwa umekwisha, anarudi Ulaya. Akaona hawezi kwenda navyo, akavileta hapa tuvihifadhi.
Alikuwa anaishi hapa Tabora.
Alikuwa anafanya kazi nchini hapa. Sasa kisha arudi kwao, akasema hawezi kwenda navyo, akavileta hapa. Huwa akija na wageni kutoka Ulaya kule anawaonyesha, hiki nilileta mimi.
Wapenzi watazamaji wa Travel Tourism Africa, tunaendelea kupata maelezo yanayohusiana na kabila la Wanyamwezi na vifaa vyao walivyokuwa wakitumia kipindi kile na wakoloni walivyofika hapa na mambo ambayo waliweza kuyafanya na mambo yaliyohusiana na utumwa, kwa sababu Tabora kilikuwa ni sehemu ambayo watumwa walikuwa wakifikishiwa wakisafiri kwenda Bagamoyo, kwenda Zanzibar katika masoko ya watumwa ya wakati huo. Na tunaendelea kuongelea kuhusiana na mambo mengi yanayohusu Wanyamwezi, lakini na kuangalia historia iliyokuwepo hapa katika jengo hili ambalo ni tembe, lakini ni jengo ambalo ni la kihistoria ambalo nalikuta hapa hapa Tabora mjini. Karibu sana.